Oktoba mosi 2019. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tupo na mbunge kupitia chama cha wananchi CUF viti maalum Zainabu Mndolwa, na kikubwa zaidi leo bana atakuwa anakabidhi vifaa, kuna kompyuta, kuna vitu vingi vikubwa kwa ujumla hapa, lakini dhumuni kubwa ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika Novemba 24. Kwa hiyo tuko naye hapa na atatuambia kikubwa zaidi ni nini hasa.
Waheshimiwa viongozi wangu wa wilaya, waheshimiwa makatibu, wenye viti na wanachama wenzangu. Leo tarehe 1 mwezi wa 10, mimi kama mbunge viti maalum kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya zetu za Dar es Salaam 5, nimekusudia kabisa leo kukabidhi desktop 5 kwa wilaya, kila wilaya moja, skana, printer na photocopy ambazo zitatusaidia sasa katika ofisi zetu za serikali za wilaya katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Okay, na kikubwa kwa nini imekuwa hivi hasa? Kwa nini umeamua kukabidhi vifaa kama hivi kuelekea kwenye uchaguzi?
Nimeamua kukabidhi kwa sababu katika wilaya zetu kuna changamoto kubwa za vifaa hivi hakuna. Tunatumia muda mrefu kutafuta fedha za kutolea photocopy, kuchapisha, kuchangishana ili kuwarahisishia. Sasa ni bora sasa nipeleke vifaa hivi kuelekea tarehe 8 tukianza kujiandikisha watu waweze kuweka data sawa sawa, na hatutapendelea sasa kuchukua photocopy kwenda mitaani ambapo unakuta karatasi nyingine zinazagaa za chama ambazo zingine za siri. Maana tukienda kwenye photocopy za kawaida kwenye stationery unakuta mtu baada kama iliharibika akatupa, unaweza ukakuta unafungia mandazi, nafungia mihogo na siri zetu zinatokea. Sasa hii hatutapenda itokee, na ndio maana nikasema leo niwakabidhi vifaa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam pamoja na RIM pamoja na Mpeni na kila kitu ambacho kinahusika katika kuelekea uchaguzi wa serikali.
Na kwa nini imekuwa Dar es Salaam pekee? Kwa sababu tunafahamu chama hiki kina maeneo mengi pia zaidi ya huko, kwa sababu wewe unatokea Dar es Salaam na ndio maana umeamua kufanya Dar es Salaam pekee.
Nimeamua kufanya Dar es Salaam kwa sababu mimi ni mwakilishi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu katika kuchaguliwa wabunge tumechaguliwa wabunge kulingana na eneo unalotoka.
Okay.
Kwanza unaanza nyumbani, baadaye tutaelekea maeneo mengine.
Okay. Naam, mtazamaji ambao unatuangalia pia sasa hivi, kama nilivyokuambia kwamba tuko na mbunge viti maalum Zainabu Mndolwa, na kikubwa zaidi leo ni ugawaji wa hivi vifaa ambavyo unaviona siku ya leo pia hapa. Kwa hiyo tuko naye mwenyewe pia hapa, tuko na viongozi wengine, yupo Mheshimiwa Mneke pia hapa na wapo na wengine pia kwa ujumla.
Naibu katibu mkuu, mkurugenzi wa uchaguzi.
Kwa hiyo tutapata pia fursa na wao ya kuzungumza nao, lakini nataka tuambie yeye baada ya hapa tunafuatia kitu gani sasa, taratibu zikoje hapa katika ugawaji wa hivi vitu?
Baada ya hapa ni kuweza kukabidhi mbele ya mkurugenzi wa mipango na uchaguzi Mheshimiwa Mneke ambaye ndio kiongozi wetu katika kuelekea uchaguzi huu, na wao atawapa maneno mawili matatu kwa sababu vifaa ni vya chama, sio vya mtu binafsi. Na ndio maana tumesha lebo kila wilaya ina namba yake hapo kwamba hivi vifaa hata mtu akisema amejiuzuru au ameondoka au sio kiongozi atakabidhi kwenye chama. Hivi vifaa ni vya chama na si vya mtu binafsi.
Okay.
Na tunaomba sana hivi vifaa vitumike kwa madhumuni ya chama na sio tutumie hizi photocopy machine sasa kufanyia biashara.
Okay. Naam, tuko na Mneke pia kiongozi kupitia chama cha wananchi CUF, na mwenyewe tutapata pia fursa ya kuzungumza naye. Yeye anatuambiaje kwa hiki ambacho kimefanyika siku ya leo pia hapa?
Asante sana. Kwanza kabisa kwa upande wangu kama mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, lakini pia kama kaimu naibu katibu mkuu bara, ningependa nitumie fursa hii kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu, lakini na ofisi ya mipango na uchaguzi na chama kwa ujumla kumpongeza Mheshimiwa Zainab Mndolwa, mbunge wa viti maalum. Kiuhalisia amefanya jambo kubwa sana, jambo lenye kuenziwa, jambo ambalo la kuigwa kwa wabunge na wanachama mbalimbali. Kazi ya ujenzi wa chama ni kazi ya kila mwanachama na ni kazi ya kila kiongozi kwa nafasi yake pale popote alipo, lakini hususan wale viongozi wa serikali watokanao na chama cha wananchi CUF. Katiba ya chama cha wananchi CUF iko wazi, inaeleza wazi kwamba ni jukumu la kila mwanachama kujenga chama chake, lakini katiba imeenda mbali zaidi, sio tu mwanachama, kwa viongozi wa serikali watokanao na chama chetu imekuwa ni agizo la kikatiba na matakwa ya kikatiba, wakiwemo madiwani, wakiwemo wabunge, kuhakikisha katika wanachangia maendeleo ya chama chetu. Kwa hiyo Bi Zainabu, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam, ameonyesha mfano wa kuigwa ambao tunapaswa kumwenzi na kupongeza na jitihada hizi kuenziwa na kulindwa. Naomba kwa pamoja tumpongeze hata kwa kupiga makofi.
Okay, Mneke, wito wako ni upi sasa? Okay.
Mneke, wito wako ni upi kwa viongozi wengine? Kwa sababu tunafahamu kwamba mna wabunge wengi kwa ujumla, lakini hii imekuwa kwa mara ya kwanza kwa mbunge Zainab Mndolwa. Wito wako ni upi kwa wabunge wengine?
Wito wangu kwa wabunge wengine, kimsingi kama nilivyoeleza kwamba mbunge atokanaye na chama cha wananchi CUF ana dhamana kukijenga hiki chama. Ubunge anaopata ni sio mali yake, ni mali ya chama na ni sehemu ya chama. Lakini wabunge wengi wamekuwa wakijisahau miongoni mwa wabunge wetu. Ndio maana tunampongeza Mheshimiwa Zainab, ametekeleza dhamana na wajibu wake. Tunampongeza kwa sababu wenzake wamejisahau wengi, yeye ameonyesha mfano. Kuna baadhi ya wabunge wetu wa viti maalum tokea wateuliwe mpaka muda huu tunapozungumza wamekabidhiwa mikoa, kwa maana ni mbunge si wa wilaya anayotoka, ni mbunge wa mkoa kama mbunge wa viti maalum. Lakini mpaka muda huu tunapozungumza tunazo rekodi za kutosha wabunge hao zaidi ya baadhi tu yao pale eneo wilaya anapotoka anaishia, akitoka bungeni anaishia kwenye kiwilaya kila anachotoka, bila kujua kwamba chama kimempa dhamana kwamba autunze mkoa. Kila mbunge tumemweleza anapowajibika kwenye mkoa fulani. Kwa hawajapata baadhi ya wabunge kutoka kwenye wilaya moja kwenda wilaya nyingine mpaka muda wa ubunge unaisha. Kwa tunatoa wito kwa wabunge wengine kumwiga Mheshimiwa Zainab, anatoka Temeke kwa hapa Dar es Salaam, lakini programu zake zote haziishii Temeke tu. Dar es Salaam ina wilaya 5. Programu zote anapoziandaa mara nyingi tunaona akishirikisha ama akizunguka ndani ya wilaya hizo 5. Tunatoa wito kwa wabunge wengine wa viti maalum wahakikishe, na wabunge kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanadhamana, kuhakikisha kwamba mkoa aliokabidhiwa anautreat the same, wilaya zote zipate huduma ya mbunge, ziweze mbunge kufika kuzitembelea na kuangalia zina changamoto gani, na ashirikiane na wanachama na viongozi wa wilaya husika katika mkoa ambao amekabidhiwa kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zinazowasibu wanachama za ambazo zinakizunguka chama ndani ya mkoa huu. Kwa hili la kuweza kukabidhi vyombo hivi vya kiteknolojia, ambapo tunasema huu ni ulimwengu wa kidijitali, sio ulimwengu tena wa makaratasi. Hatunatarajia ofisi zisijae mafaili mengi mpaka unachanganyikiwa, maanake umejaza mafaili ofisini, mashelfu yamejaa mpaka unajiuliza uanzie wapi. Kompyuta ni chombo cha kisasa, chombo cha kisayansi ambacho mafaili yote ambayo yangeweza kujaa kwenye ukumbi kama huu wa Shabani Mloo yanaweza kutunzwa kwenye kompyuta moja, desktop ama kompyuta moja, yakaweza na ukaweza kuiaccess kwa haraka. Unabonyeza, unaonyesha faili gani unalihitaji, lenyewe linajileta haraka, baada ya kutumia muda mrefu unafungua mafaili. Kwa ameonyesha mfano kwa kuweza kupata hizi mashine kompyuta hizi, tunaamini kwamba utendaji wa viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam utakuwa ni utendaji wa kisasa. Na bahati nzuri juzi mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na semina ya makatibu tulifanyia hapo Lamada. Makatibu wa Dar es Salaam wote tuliwakabidhi simu janja. Simu janja manake ni simu ambayo ina uwezo wa kuweza kuaccess data na mawasiliano. Kwa hiyo pamoja na simu janja ambayo tumewakabidhi makatibu wa Dar es Salaam, na leo hii wakikabidhiwa na mbunge wa viti maalum kwa niaba ya chama hizi mali ambazo tunaamini watazitumia, tuna uhakika kabisa kwamba utendaji na ufanisi wa viongozi wetu kwa mkoa wa Dar es Salaam utakuwa ni wa mfano. Na tunajua Dar es Salaam ndio Tanzania. Tunahitaji Dar es Salaam iwe ni kioo, na hatuna sababu tena za kulalamika. Tunahitaji kumbukumbu tunazozihitaji kuanzia orodha ya wanachama kwenye wilaya husika tuzikute ziko kwenye kompyuta. Ukibonyeza pale inatuonyesha kwamba chama ndani ya wilaya hii kina wanachama wangapi, kina database ya uhakika ambayo tunaweza kuaccess kwa urahisi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hata wale BBC, mwenyekiti wa chama Professor Ibrahim Haruna Lipumba anapenda kutumia neno BBC, born before computer. Kuna wale ambao ni illiterate, yani hawajui kubonyeza kompyuta, watapata sasa hamasa ya kupata mafunzo viongozi wetu, makatibu na nini, kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo wa kutumia kompyuta vizuri, kwa sababu ni jambo jepesi na kompyuta ni hakuna tofauti mkubwa na simu janja hizi. Kwa hiyo kama anaweza kutumia simu janja, tuna uhakika na kompyuta ataweza kuitumia. Kwa hiyo ni matumaini yangu, nitoe wito kwa mara nyingine wabunge wengine waweze kuchukua mfano huu wa Mheshimiwa Zainab Mndolwa alioonyesha hapa. Tunatarajia kusikia wilaya mbalimbali, mikoa mbalimbali wabunge wakifanya hivi, na itakuwa ni vipimo tosha vya kuweza kupimana kwamba namna gani tunawajibika katika hiki chama, baada ya kwamba watu wanajisahau, wanafanya mambo yao, lakini mambo ya chama imekuwa ni subsidiary, inakuwa ni ziada tu katika kuyaendea utumishi wao.
Swali langu la mwisho kwako Jafar Mneke, tunafahamu kwamba ni mkurugenzi pia wewe wa mipango na uchaguzi, lakini ukiachana kwamba Zainab ni mbunge pia viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF, lakini hivi karibuni ameonyesha nia ya kugombea ubunge kwa jimbo moja kwa moja. Una kipi cha kuzungumza tukiwa tunamalizia hili?
Nashukuru pia kwa hilo. Natoa wito tu kwa mbunge, yeye kama ameshaonyesha nia, mimi nilikuwa bahati nzuri ni mtu wangu wa karibu, lakini kwa bado hajanidokeza juu ya hilo, lakini nimpongeze kama ana fikra hiyo na nimwombee Mungu pia, na nina imani kwa sababu tayari ameonyesha uongozi ni utumishi, kiongozi ni mtumishi wa watu, na njia bora ya kutumikia watu ni kugusa yale yanayogusa watu husika. Kwa kama anaweza kujua kwamba jamii inahitaji nini kwa ulimwengu wa leo, kwa mfano huwa alioonyesha na mifano mingine aliyoifanya, ni imani yangu kwamba kiongozi kama huyu si tu Temeke, hata angeenda kule kwetu Mtwara kule tukampatia jimbo, manake lazima atashinda tu, manake anagusa hisia za watu popote pale. Kwa hiyo sio Temeke tu, hata kipelekwa huko Suu Kigoma, popote atakaposimama mtu kama huyu lazima wananchi watamuunga mkono na kumpigia kura za kutosha. Kwa hiyo si tu ubunge, hata akiamua kugombea urais miaka 20 ijayo huko, na imani anaweza akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akawa ni mwanamke.
Shukrani sana. Lakini pia tupo na Masudi Muina, kiongozi pia kupitia chama cha wananchi CUF, lakini pia ni diwani kupitia huko Tanga Handeni kwa jumla. Yeye ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili la leo?
Kwanza nimpongeze Bi Zainab Mndolwa, ni mbunge ambaye kwa kweli ameonyesha dhamira kusaidia chama. Si mara ya kwanza, kwa sababu huyu ni mbunge wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini amesaidia Tanga yenyewe kwa maana ya wilaya ya Kilindi, wilaya ya Mkinga, Handeni vijijini, ni maeneo yote hayo ambayo aliahidi na ametekeleza. Ametekeleza fedha taslimu, ametekeleza vifaa vya michezo, ametekeleza hata kumsaidia mtu mmoja mmoja. Kimsingi ameonyesha nia sasa kwa mkoa wake wa Dar es Salaam ambao ametokea. Ameonyesha sasa hawa makatibu na wenye viti wa mkoa wa Dar es Salaam hawashindwe wenyewe, kwa sababu kama ni mbunge wamepata, kama ni mbunge wamempata. Hajaanza kusaidia vifaa hivi tu kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa, ameanza kusaidia tangu chaguzi za ndani ya chama zenyewe, lakini si chaguzi za ndani ya chama tu, hata chaguzi za serikali zile ndogo ndogo, kwa maana madiwani wale alikuwa anasaidia. Kiuhakika mwenyekiti wa chama taifa na kupitia kamati yake tendaji kwa wakati ule na baraza kuu haikufanya makosa kumteua Zainab Mndolwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shukrani sana. Na huyo ni Masudi Muina, pia kiongozi pia kupitia chama cha wananchi CUF. Lakini tupo na Zainab Mndolwa. Kikubwa zaidi tunataka tujue sasa nini ambacho kinachoendelea sasa hapa sasa hivi. Naam, kama unavyoona pia vitu ndio hivi vinavyotolewa, na tutaanza kushuhudia kimoja baada ya kingine, na yeye atatupa utaratibu mzima jinsi tutakavyokuwa unaendelea pia hapa.
Anakabidhi kwenye chama, ananikabidhi mimi kama chama.
Naam, anakabidhi pia vifaa hivi kwenye chama, then chama nacho kitatoa utaratibu mzima nini kinafuata baada ya yeye kukabidhi kwenye chama kwa jumla. Ni Jafari Mneke, mkurugenzi wa chama cha wananchi CUF mipango na uchaguzi, ambaye anakabidhiwa pia vifaa hivi leo.
Sasa hiyo tengeneza kwanza, alafu tunakuja hiyo, tunakuja kuiunganisha kwa hiyo bajeti ya hii ijulikane, alafu na bajeti ya Tanga iwe.
Naam, sasa unaweza kutuambia kinachofuata pia hapa Mheshimiwa Zainab?
Hivi vifaa ni vya wilaya ya Temeke na tumeshaweka namba. Kwa hiyo mbele ya mkurugenzi wa uchaguzi hivi wilaya ni vya chama. Kwa hiyo hivi ni tumekabidhi skana ambayo
Kwa unamkabidhi sasa, unakabidhi kwenye chama kwa ujumla.
chama, afu mheshimiwa mkurugenzi atakabidhi viongozi wetu, makatibu wetu, na wana dhamana ya kuvitunza.
Hapa hapa kila kitu kinafanyika.
Hapa hapa leo leo wanakabidhi. Kwa hiyo kuna desktop hii, kuna printer ambayo wataitumia, wakisha chapa wataprinti, watascan, pia watatoa photocopy.
Okay. Okay.
Na wino nimewanunulia. Ile dhoruba ya kwenda stationery inapungua.
Okay.
Pia kuna box pen zipo na rimu nimewekea hapo. Peni ziko 50 box moja kwa muda huo kujiandikisha nadhani zinatosha. Stapler nimewaletea pia punch machine na kila kitu, vitu vyote vinahusika na stationery. Kwa hiyo kila wilaya itapata vitu vyake.
Na Nini hasa matarajio yako baada ya wewe kukabidhi vitu? Matarajio yako ni yapi sasa?
Matarajio yangu ni kwamba viongozi wangu wa wilaya watavitumia ipasavyo katika kutekeleza majukumu yao na kupusha changamoto ndogo ndogo. Ingawaje kuna miongozo imetolewa, kanuni zimetolewa, zinatakiwa zifike kwenye kata. Lakini changamoto iliyokuwepo kwamba zitafikaje wakati kopi tulizowapa ni moja moja. Kwa hiyo watatumia vifaa hivi kutoa fotokopi kufika kwenye kata zetu na kujua miongozo na kanuni zilizotolewa na serikali kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na sijaona risiti bado. Iko wapi risiti?
Risiti nazo.
Au
Risiti usio na wasiwasi, ninazo risiti zote.
okay.
Vifaa vyote vina risiti tena za mashine.
Okay. Jambo zuri pia. Nini kinafuata sasa baada?
Sasa hivi vinavyofuata ni kumuita mwenyekiti na katibu wa wilaya ya Temeke kuja kukabidhiwa vifaa hivi.
Okay, kinachofuata sasa hivi bana, kama ambavyo anatueleza Bibi Zainabu, ni ugawaji sasa wa hivyo vitu. Chama kimeshakabidhiwa, sasa wanakabidhi kwa wilaya na wanaanza wilaya ya Temeke kwa ujumla. Huyo ni katibu wa wilaya ya Temeke, lakini pia yuko na mwenyekiti wa wilaya hiyo hiyo ya Temeke ambao wanakabidhiwa pia vifaa vyao. Shukrani. Mwingine sasa tuone. Maana wewe ndio unaitupa taratibu nzima, nini kinafuata?
Tayari Temeke, kwa hiyo tunakuja wilaya nyingine, wilaya ya Ubungo.
Wilaya ya Ubungo.
Tutapanga baadaye.
Kwa makabidhiano
Hivi hivi. Namuomba mwenyekiti na katibu wa wilaya ya Ubungo. Hiyo hiyo.
Sogea katibu.
Hao ni wenye viti, lakini pia ni katibu wa wilaya ya Ubungo ambao na wao pia wanakabidhiwa pia vifaa. Kwa ujumla leo ni wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam ambao wanakabidhiwa pia hivi vifaa.
Na printer
Weka chini.
ni ya rangi black na black and white na color ni colored.
Okay.
kama
Okay.
Color machine na wino zake zipo.
Okay.
katibu naiona
Wilaya Ilala.
Wilaya ya Ilala.
Katibu wa Ilala tunamkabidhi vifaa ili aweze kwenda kuvifanyia kazi, na hakika utaeleza kama tendaji yako kwamba vifaa hivi vimetoka kwa mheshimiwa mbunge na mvitunze.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Wilaya Kinondoni.
Kinondoni sasa ndio wilaya ambayo inafuata pia.
Najua picha utatafuta kwa mbwembwe, najua tu. Rudi sogea hivi.
Sogea basi. Shika.
Najua basi utaitafuta kwa mbwembwe.
Mugabe.
Hata tabasamu. Tunu hata tabasamu.
Igeuze maandishi yasionekane.
Nisifurahi tena mambo yenyewe.
Haya jua.
Haya maandishi tumeweka wilaya, maandishi ya Temeke.
Sasa ingeonekana wilaya moja tu.
Wilaya Kigamboni. Kigamboni. Ngoja ngoja tuweke Temeke itaonekana tufanye.
Hivyo.
Kote kote.
Mimi nataka nisikie neno moja kutoka kila wilaya kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika. Mmekabidhiwa vifaa na I mean kwamba mnakwenda kufanya kazi sasa. Neno moja kutoka kila wilaya, tukianzia hapa, nafikiri wilaya ya Ubungo.
Kimsingi tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kutupatia vifaa vya kwenda kufanyia kazi, na hasa ukizingatia kwamba ni kweli kulikuwa na changamoto kubwa juu ya utendaji wa kazi, kupata vifaa hivi vya kisasa. Ni imani yangu kwamba hizi ni salamu tosha pia kwa wapinzani wetu kwamba sasa tumeamua na tunakwenda kufanya kazi.
Na hiyo ni wilaya ya Ubungo, lakini hapa tuna wilaya pia ya Ilala.
Sisi tunasema asante sana kwa mbunge wetu, ameonyesha nia, dhamira na ya utendaji wa kazi wa kweli. Kwa kweli utendaji wa kazi ulikuwa mgumu sana, ila kwa sasa tunavitendea kazi thabiti, naamini kazi itakuwa rahisi na ni nzuri sana. Waamini wapinzani wetu, Mwendo mdundo.
Okay, tukija sasa Kigamboni, neno moja kutoka kwako.
Kwanza na mimi niungane na wenzangu kwa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hili alilolifanya. Na niseme baada ya shukurani zangu hizi, niseme kwa sisi makatibu sehemu kubwa ya gharama zilizokuwa zinatugharimu zitakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi kama katibu wa Kigamboni juzi tu kushinda jana nilitumia zaidi ya shilingi 12,000 kuandaa dokumenti kwa ajili ya kupeleka kwa hao makatibu wa matawi na kata. Sasa kwa hili nafikiri itakuwa limepunguza ukali wa matumizi kwenye mifuko yetu makatibu kwa kipindi hiki.
Na mnamwahidi nini mheshimiwa? Ametoa vitu vikubwa pia kwa ujumla hapa.
Kubwa ni kwamba hatuna kisingizio kingine zaidi ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu vitendea kazi tunavyo, na hivi ndio ilikuwa ni kikwazo kwetu katika kipindi chote cha majukumu yetu. Kwa hiyo tunachomwahidi tutafanya kazi kadri Mungu atavyotujalia.
Okay, tukienda Kinondoni sasa, kabla hatujaenda Temeke, neno moja kutoka kwao.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Bi Zainab Mndolwa, mbunge wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuturahisishia katika utendaji wetu wa kazi, ila tunamwahidi na tunakiahidi chama tutaweza kufanya vizuri kupitia vitendea kazi hivi katika chaguzi hizi za serikali ya mtaa tuweze kupata viti vingi zaidi.
Tumalizie na Temeke, neno moja kutoka kwako.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutufikisha katika siku hii ya leo. Pili, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutoa vifaa hivi ambavyo vinapelekea sasa kwenda kufanya kazi katika mazingira yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna vifaa. Mwanzo tulikuwa katika mazingira ya kizamani kabisa, lakini kwa sasa tumekwenda katika upeo mwingine, na tunamwahidi kwamba tutashirikiana pamoja katika kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Temeke tunaweza kupata ushindi wa viti vingi vya serikali ya mtaa. Asante sana.
Shughuli nzima imekwisha, lakini tukimalizia pia kule, neno moja la mwisho.
Asante. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hatua ambao aliofikia, kwa sababu ni nzuri, lakini vivi natoa ombi leo tumepata hivi, tunashukuru. Lakini vile vile tuna tatizo lililobaki, tatizo la usafiri katika wilaya zetu hizi. Tuna kata zingine ziko mbali zaidi. Tunamuombea Mwenyezi Mungu amjalie ili aweze kutupatia tena usafiri.
Shukrani sana.
Mpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kutoa vifaa vya kutendea kazi, mambo ya stationery, lakini naomba nizungumzie uwezo wa kompyuta ambayo ipo. Kompyuta ni ya kisasa, ina uwezo wa kuprinti, kuchapa miktasari, kuchapa barua, lakini pia ina uwezo wa internet. Kwa hiyo maana yake ni kwamba makatibu wa wilaya za Dar es Salaam wataweza kuwasiliana kupitia kompyuta masuala ya internet na makao na ofisi kuu Buguruni. Kingine ni printer tuliona aliyokabidhi. Ni printer ya kisasa, ina mambo matatu inafanya. Kwanza, ina uwezo wa kuprint, lakini cha pili, printer hii pia inaweza kutoa photocopy. Kwa hivyo jambo la tatu, printer ina uwezo wa kuscan. Kwa hiyo hata tukiwa na document nje ya ofisi, ikiletwa kwa katibu wa wilaya inaskaniwa na document hiyo inaweza ikatumwa kwa njia ya email kwenda maeneo yoyote. Kwa hiyo ni printer za kisasa ambazo kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam ni tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini kikubwa kuliko chote kwa makatibu wa wilaya, wanaweza sasa kujitengenezea mabango ya wagombea wao wenyewe kwa kutumia kompyuta ya kisasa walionayo na printer ya kisasa walionayo, na wakaweza kuprinti wenyewe, na baadaye mabango ya kubandika wagombea, badala ya mabango hayo kwenda kulipia kwenye mastationery ya watu, mabango hayo sasa CUF mkoa wa Dar es Salaam tutakuwa tunaweza kutengeneza wenyewe kwenye wilaya zetu. Hili ni jambo kubwa, ni jambo la kupongeza, tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Mwisho natoa wito kwa wabunge wote, wale wabunge wa mikoa na wenyewe waige mfano. Mfano pendwa ni huu kwa kukipenda chama, kununua vifaa vya chama kwa ajili ya chama. Mbunge akikaa akiwa hafanyi mambo kama haya, wakati ukifika chama kinaweza kikamwacha kuonekana kwamba hana faida yoyote, pamoja na mambo na majukumu alionayo na majukumu aliyopewa, lakini kukipenda chama ni kuonyesha kwa vitendo kama ulichokifanya Mheshimiwa Zainabu Mndolwa. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uendelee kuwa na moyo huo. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV.
Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.